Standard must pay. The reason why we are saying they must pay is because they are liars, they are unfaithful, they do not honor their own documents that they made, and we need our money.
Jamani, kila kampuni unaloifanyia kazi, hasa hapa nchini Kenya, ikuwe ni private company ama hata public, popote tu umeweza tu kufanya kazi, uko na haki ya kulipwa. Kama mi nilikuja mkanihire kama editor, mchapishaji, msomi wa taarifa, unafaa kunilipa. Lakini ninapofanya kazi mwaka mzima, hujanipatia senti hata moja, alafu kisha unifute kazi. Hiyo ni tabia inakaa gani? Naongelelea kuna kampuni hii, lakini kabla ya hayo kumbuka hapa ni EMK, yani EVE Media Kenya, kituo nambari moja kinachokuletea habari na stories zinazo trendi mara kwa mara. Usipitwe na hizi. Inapotukia kwa ubora wake, je, wajua? Sasa iko hivi, madrama drama nchini tu, mambo yamejaajaa. Sasa hivi hii leo tunavyoongea sasa hivi, kuna maandamano makubwa yanaendelea pale kwenye geti ya Standard Media Group. Kwa wale wanauliza Standard Media Group inamiliki nini? Ndio inamiliki stesheni kama Radio Maisha, inamiliki Spice FM, inamiliki KTN Home and KTN News, inamiliki gazeti la Standard News. Sasa tumeweza kupatana. So kwa wale hawakuwa wanajua Standard Media, hiyo ndio kampuni naongelea. Sasa hivi wafanyakazi wamegoma juu hawajalipwa mshahara na walifutwa kazi hata bila notisi. Ukiangalia kwenye katiba ya Kenya kuna ile wanaita law. There is a law that states this, that if you are ready to fire me, lazima unilipe mishahara ya miezi 3 kabla ya kunifuta kazi, au uniambie miezi 3 before na bado utanilipa tu mshahara. Tumeelewana hadi hapo? Hiyo ndo venye sheria ya Kenya ina state. Si mambo ati tumekuja kujitungia tungia. Sasa hawa wafanyakazi wa Standard hawajakuwa wakilipwa mshahara, ndio maana ulikuwa unaona wafanyakazi wanatoka hiyo kampuni wakienda nyingine. Sana sana wacha nilitaje hili. Watu wengi walitoka pale Standard wakaingia Cape Media. Watu wengi sana. Mkajiuliza, bana, kwa nini akina Ali Hassan, akina Mwakideu sijui walitoka hapa wakaenda huko? Ni story na mishahara. Kwa nini akina Mwende Macharia walitoka pale wakaenda, freelancer? Inapotukia kwa ubora wake, je, wajua?
Standard must pay. The reason why we are saying they must pay is because they are liars, they are unfaithful, they do not honor their own documents that they made, and we need our money. We are not here to beg for anything, but to have and ask for only our rights. They have not remitted money for statutory deductions like NHIF for 2 years, KRA for 2 years, NSSF for 2 years, pension from 2019. What do they want to do? They deducted this from our pay and they are not remitting the funds. What are we supposed to do? The SACCOs are crippled here. They deducted millions of money from us and they are not remitting. That's why we are here saying they must pay, period.
We need our SACCO savings immediately. We saved our hard-earned money and we need that money today. We are saying Standard Group must pay. Standard Group will have to pay. Standard Group has no option. Standard Group will pay.
Ni story na mishahara. Huwezi kuwa ukifanya kazi mahali hujalipwa, uko na familia. Kwani wana expect utatoa pesa wapi? Lazima wale wafanyakazi waweze kulipwa. Lile si jambo la busara, si jambo la heri. Hata hatujaweza kufurahia, tumekasirika sana. Uchumi inatufinya, watu wanaenda Disemba, Kampuni liko na pesa lakini halitaki kuwalipa. Hata kaa kampuni linafilisika, linafaa tu kulipa hao majamaa, kwa kuwa linaweza kurun the whole industry. Kama wanaweza kusupply magazeti, wanaweza kusortiwa after those particular whole advertisement, mbona wasilipe wale wafanyakazi? Standard Media Group, lipeni wafanya kazi wa kwenu na muwalipe vihela vinono vinono na vifaini, kwa kuwa hamjawafanyia poa. Mtu siku moja, siku ya pili, ya tatu, hadi mwaka mzima hajalipwa. Wengine waliweza kupokea mishahara last year, hii mwaka yote hajalipwa. Wengine wanaenda mwaka moja unusu bado hawajalipwa. Jamani, tuwe na utu na huruma. Jina langu ni Anthony Jenga na hapa ni EMK, yani Eve Media Kenya, kituo nambari moja kinachokuletea habari na stories zinazo trendi mara kwa mara. Kumbuka kulike, kushare na uweze kusubscribe. Watu wangu hapa, tuonane. Habari zinazotukia Eve Media Kenya ishafanyika. Every day different story.